Danieli sura ya 3, Abednego, Shadraka na Meshaki walipanda cheo sio kwa elimu walio nayo. Danieli sura ya 6, Danieli mwenyewe alipanda cheo kuwa mkuu wa wilaya si kwa elimu aliyo nayo. Mungu kama anavyofundisha kila siku Bwana Amoni, aangalii shule yako, haangalii we ni nani, haangalii nani. Mungu anafanya alivyokusudia. Amsha mama wa immigration hapo, nakuona hapo. Okay. Ehe. Mnakumbuka ushuhuda wa mama wa immigration pale? Alisema kwamba aliyofanya nao Mungu akubariki. Kama nakumbuka ushuhuda wake, yeye hajaenda depo wala hajafanya nini, lakini kwa kumlilia Mungu hapa ulisikia anapanda cheo bila wenzako walioenda tena wengine hawakupanda. Makofi watu wa Mungu. Tumeshuhudia mengi mengi ya namna hiyo. Haleluya. Mungu anatumia vitu vya kipumbavu au vya ujinga kujidhihirisha, au anaweza akatumia watu tena kukubariki, anaweza akafanya chochote kukushusha, kwa sababu vitu vyote unavyoviona vyote vimo mkononi mwa Bwana. Vyote unavyoviona hapa, kila kitu unachokiona kiko duniani ni photocopy ya Roho Mtakatifu, kazi yake. Mungu anaweza akafanya chochote ambacho wewe utegemei, kwa sababu Mungu anataka ajulikane kwamba hakika ni Mungu. Mungu anamtuma mtumishi wake Musa, kitabu cha Kutoka sura ya 4 ukisoma vizuri, na kitabu cha Kutoka sura ya 3. Biblia inasema Mungu alimuuliza Musa. Musa wakati ana sita sita kurudi nchi ambaye alifanya uasi, Mungu alitaka kumuonyesha uweza wake alio nao. Haleluya. Kutoka sura ya 4. Musa akajibu akasema, lakini tazama, wataniamini wala watasikia sauti yangu, maana watasema Bwana kutokea. Angalia Mungu alichokifanya hapa. Bwana akamwambia, ni nini hiyo ulio nayo mkononi mwako? Akasema ni fimbo. Akamwambia itupe chini, akaitupa chini, nayo ikawa nyoka. Musa akakimbia mbele yake. Lazima Musa angekuwa kizazi hiki ambacho ni cha dini, na raia lazima alikuwa ni mtu wa dini. Ndio maana akakimbia, hajawahi kuona Mungu wa Farao. Musa amelelewa kwa Farao, amekulia kwa Farao, hajawahi kuona miujiza kwa Mungu wa Farao, anaona mazingaombwe. Kizazi hiki mungeita Freemason. Kweli sio kweli? Kweli sio kweli? Maana yake mnamtaka Mungu, hamtaki kazi zake. Kizazi cha dini. Mungu akionekana mnaita Freemason. Musa alikimbia mbele. Mungu alimpima akili, una nini? Na fimbo, rusha chini. Ile fimbo ikawa nyoka. Alolo. Akamwambia itupe chini, akaitupa chini, nayo ikawa nyoka. Musa akakimbia mbele. Bwana akamwambia Musa, nyoosha mkono wako kamshike mkia. Halo. Sasa sio alikuwa ni kobra, sio alikuwa ni kifutu, sio alikuwa ni nani? Hayo majibu unayo wewe. Halo. Nyosha mkono mshike mkia. Kwa hiyo kama ni Freemason ya kwanza leo ulikuwepo miaka nenda rudi. Mungu anamwambia rudi kamshike mkia. Musa akanyosha mkono wake akamshika mkia, naye ikageuka kuwa fimbo. Ikawa ili wapate kwamba kusadiki ya kwamba Bwana Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amekutokea. Bwana akamwambia tena, sasa tia mkono wako kifuani mwako. Akautia mkono wake kifuani mwake, naye alipotoa, kumbe mkono wake ulikuwa unaukoma, umekuwa mweupe kama theluji. Akasema, tia mkono wako kifuani mwako. Akautia mkono wake kifuani mwake tena, na alipotoa kifuani mwake, kumbe umerudia hali yake ya mwili. Basi itakuwa, hebu angalia Mungu anapojifanya. Basi itakuwa wasiposadiki wala kusikiliza sauti ya ishara ya kwanza, wataisikia ishara ya pili. Mmemwona jamaa wa immigration aliyetoka hapa niliyekuwa nawatambulisha? Mmemwona huyo jamaa? Ni mbishi. Clara, simama mwanangu. Unamfahamu Deus Mwakitaro? Deus.
Yeah.
Unamjua ubishi wake?
Namfahamu.
Unamjua ukorofi wake?
Ndio.
Sasa afadhali wewe uliyenidharau kwamba nimekuwa kichaa. Kama niacha kazi kwa masaa 24 nimekuwa kichaa. Afadhali wewe baadaye ulinitafutia faili. Mungu akubariki mwanangu.
Amina.
Deus Mwakitalo, unajua na jeuri yake alitukana sana huyu mtu yule muona hapa. Alitukana, alafu ni mtu ambaye ana majibu ya kunya. Anaweza kutoa jibu moja, anamjua mwanangu Kalala. Aliniambia utakuwa unakuja kulisha nguruwe kwangu. Unarudisha mshahara, unaacha kazi, utakuja kulisha nguruwe kwangu. Haleluya. Emmanuel ni mtu ambaye tulikuwa tumeshibana sana, ni rafiki yangu, ijapokuwa ni kijana nimempokea kazini, lakini alikuwa ni rafiki yangu, lakini sasa kama mama yangu akiwa ana makombora kama hayo, lakini baadaye tena anafika anasema, lakini kwa mambo unayoyatenda, makofi kwa Mungu aliye hai. Yeye mwenyewe anasema, lakini kwa unayoyafanya haya, yawezekana kweli una Mungu Bwana, ila kwa anapinga eti unafanya hivi mimba inageuka pale immigration. Sasa wana wa Mungu, mnakumbuka kipindi natoka immigration, nawaambia jamani, mimi siajiita shahidi ni huyo huu mti nilikuwa na kanisa langu. He, mzee simama, mpigie makofi mzee, tena kamata na teni, makofi kwa mzee. Katika huyu mzee mambo ya Mungu akuwemo, yeye ni Romani, lakini ni mzee aliyekuwa immigration, ananiambia, lakini wewe ni mtu wa Bugabo, si ndio? Anasema pampapi yaururuka byo munju ni vitu vya nyumbani kwa hivi vya upadiri hivi ni vya kwenu. Wewe kama unasikia umeitwa, lakini kwanza uangalie, naye anashtuka, unaacha mshahara kwenu. Ila anasema lakini bwana Lakini nataka niwaambie, uangalie mwanae imani aliyokuwa nayo. Baada akaita mtoto wake, alikuwa na shida gani yule ambaye sasa mwanasheria?
Alikuwa na shida ya kufeli, akifika vipindi akifanya vipindi vitano vingine anafeli.
Anafeli. Huyu akamwambia mwanae, mwana naomba nikujenge. Wewe twende, hata kama tunamdharau lakini yuko kanisani nani ofisini hapa hapa kwenye ukuta. Twende, ndio mimi kwa sifanyi kazi ya immigration, nakaa kwenye ukuta nasoma Biblia. Saa 4 nimeingia, saa 5 na hata utanifanya nini Wilbard Mpapi? Sasa kelele ofisini, alipoleta mtoto wake nikamwombea pale pale kwa imani ya baba. Hey, kwanza kwa Tanzania nzima anatisha kwa sheria huyo mtoto. Kweli sio kweli?
Kweli.
Anatisha, yani kama una kesi ni mtoto anayetisha. Alikwenda akaenda ile kimaajabu, akaanza kushinda mashughuli kimaajabu, alikuwa na feri. Saizi Tanzania, nawaambia ukweli, ni mwanasheria ambaye anatisha. Ni mtoto mdogo, ana umri gani saizi?
Na ana miaka 35.
Lakini kijana ambaye kwenye sheria kwa kweli yuko sawa. Mungu akubariki watu wa Mungu. Sasa hawa kaka baba, hawa huyu walikuwa wana, akasema ndio akamwambia jamani, sasa ili muamini mimi mtu wa Mungu, na ikumbuka tena, nimeikumbuka leo. Huu mti nao kaaga. Huu mti. Siku nikirudisha mshahara nikaondoka, huu mti utakauka. Ili mimi mjue mtu wa Mungu. Na utakauka. Na ukauka, ofisi nzima mtaparaganyika, mtafukuzwa kazi, wengine wataacha kazi wenyewe, wengine watahamishwa, ili mjue mwana wa Mungu kanyanyuka immigration. Yesu oye. Yesu oye. Ila narudisha mshahara, mti ukakauka. Mzee simama. Kweli sio kweli?
Ni kweli, ulikauka mpaka ukaoza mpaka mizizi.
Wakaanza wenyewe kusema, lakini jamani, amesema mti ukaanza kukauka.
Kafutika kabisa.
Niambie. Ilichukua miezi mitatu vurugu ikaanza kanisani, ofisi.
Hapana, haikuchukua. Ni kweli.
Wengine waliokuwa wameshafika Mtwara alishahamishwa, barua ya kufukuzwa kazi inamfuata kule. Wengine wakigoma, wengine wakahamishwa, ofisi kawaka moto. Lakini Tebuye akawa anawaambia Tebuye, Anaambia jamani, mimi huyu mtu tulikuwa tunamuita mweu, lakini mimi nilinunua viti 50 ili aende aanze kanisa.
Ni kweli.
Mungu ambariki tena Tebuye. Sasa ni wapi? Yuko wapi?
Tebuye yuko Butiama.
Alishaambia eti wana yuko wapi? Sengerema ndio wa wilaya. Makofi kwa Tebuye. Alisema hivi, mimi ni mua, huyu ni mtani wangu, Lakini jamani, anayofanya sio mambo ya kawaida. Hata kama mimi naenda kumnunulia viti akanipa 50, nikamwambia wewe utabaki. Neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini
Ni neno litasimama neno.
amina, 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 amina. Sasa yote yakaanza, ikawa ni vurugu, mti ukakauka na nini. Lakini na mimi nilikuwa nataka kuangalia, je, nina Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo? Mimi niko ambaye niko au sio yeye? Ni photocopy. Kama ni yeye ayatende. Sasa nikiangalia hili, ulisema mtani, hata mwanangu nilimwambia aliposema wewe ni mweu, unaacha mshahara unarudisha. Nikamwambia mwanangu, ndugu yangu, wewe ni afisa, umenitafutia faili lakini hata kama unasema mimi ni mweu, kuna siku moja utakuja kusali kwangu, naenda kufungua kanisa. Narudia, wa wananyodo waha. Hey. Unamwona pamekaa, lakini aliachaga makombora. Na analeta faili, ameniambia ila hapo faili lako ila hapo utajijua. Lakini leo nafia kosa ibada anaugua. Makofi kwa mwanangu. Sasa Mungu alikuwa anayafanya yale. Ndio maana anamwambia Musa, umesikia mstari hivi, mstari wa 8, basi itakuwa wasiposadiki wala kuisikiza sauti ya ishara ya kwanza, wataisikiza ishara ya pili. Kumbe Mungu Bwana Kamugisha anajitambulisha kwa ishara na miujiza na maajabu. Mungu achukui kifaru au mizinga. Mizinga yake imo katika neno. Ndio maana anamwambia nenda, wasipoamini itakuwa hivi. Haleluya. Haleluya. Sasa Mungu anaendelea tena, anasema kisha itakuwa wasiposadiki hata ishara hizo mbili. Angalia Mungu anavyoendelea, mstari wa 9. Wala kuisikiza sauti yako, basi atwae maji ya mtoni uyamwage juu ya nchi kavu, na yale maji uyatwayo mtoni yatakuwa damu juu ya nchi kavu. Haleluya. Wana wa Mungu, hapa kinachotafutwa ni Mungu yupi yuko juu ya miungu mingine? Ni yupi Mungu aliye na nguvu? Ni yupi Mungu aliye na uweza? Musa huwezi kumlaumu, ni kama mimi na wewe ambao tulikuwa kwenye dini. Musa hajawahi kuona, nimekwambia Musa, ukisoma kutoka sura ya pili, Musa aliokotwa na binti Farao. Ukisoma kutoka sura ya kwanza ya pili ukaja unasoma, utaona Musa alikulia kwa Farao. Anajua Mungu wa Farao, anajua mazingaombwe ya Farao, lakini hajui miujiza. Ndio maana aligoma, anamshauri Mungu, ukianza mstari wa 9 na 10 hapo 4, atumie hata Haruni. Lakini Mungu anataka kumuonyesha yeye anaweza kutumia kitu chochote kile katika kujidhihirisha. Ndio maana amemwambia rusha fimbo, toa mkono humu, weka hivi, wakataa, mwaga maji, yatakuwa damu. Anamuonyesha uwezo alio nao. Ukisoma Yohana sura ya 9 utaona mtu aliyekuwa kipofu. Yule mtu alikuwa kipofu, lakini Yesu kuna neno alitumia Yohana 9 mstari wa 5, anasema mimi niwapo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwenguni. Akatema mate, akafinyanga matope, akampaka mtu kwenye macho. Ndugu zangu katika Kristo, Mungu hutumia vitu vya kipuuzi. Mungu hutumia vitu ambavyo hutegemei. Mungu hutumia vitu unavyodharau kujidhihirisha. Visivyostahili tena kuaibisha vinavyostahili, visivyo na heshima kuaibisha vyenye heshima. Anampaka mate, Yohana sura ya 9, anamwambia nenda kanawe katika birika, yule mtu akapata kuona. Lakini ukisoma Marko 10 kuanzia 45 kwenda 46 47, utaona tena kipofu mwingine wa Yeriko, yeye alikuwa ni kipofu. Ndugu zangu, haya mambo yapo kutujenga imani. Ile Marko 10 45 46 47, utaona yule kipofu Yeriko, yeye ni imani. Ni imani. Hebu twende Marko 10 45.
Marko sura ya 10 kuanzia mstari wa 45.
Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Kwa maana mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi.
Ndio.
Wakafika Yeriko.
Ndio.
Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia.
Ndio.
Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu, unirehemu.
Ndio.
Na wengi wakamkemea ili anyamaze.
Ndio.
Lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi, unirehemu.
Amina.
Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamuita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona.
Amina.
Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya.
Hapo wana wa Mungu, hapo kuna kesi mbili. Huyu wa Yohana sura ya 9 alipakwa mate na akaambiwa aende anawe kwenye birika la Siloamu, akarudi anaona. Huyu hajaombewa wala hajafanywa nini. Aliona Yesu anapita, akalia, Bwana, Bwana Yesu, mwana wa Daudi. Aliuliza, wakamwambia ni Yesu Mnazareti. Akajua huyu mtu wala tena maajabu kwa sababu ni kipofu. Akaita, Yesu, Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, mwana wa Daudi, unirehemu. Angalia kesi ya Yesu. Yesu aliendelea kusogea mbele, wala simsikilize. Wanafunzi wa mitume wenzake wasaidizi wasema, achana naye Bwana, anatupigia kelele. Yule mtu hakuacha. Hakuacha. Bado akaendelea kuita Yesu, Yesu. Narudia kila siku, mna injili ya kubebwa, mna injili ya kubembelezwa, mna injili ya kufanywa miungu watu. Mnajidanganya. Mungu mtu ni Yesu.
Amina.
Mmezoea injili za kuuza mafuta, chumvi, kumwona nabii, si kuna nini. Ndio maana mmekuwa waumini na kiburi. Nawaambia ukweli, viburi mmejua Mungu ni hela zenu, mshindwe na mlegee. Mungu ni Mungu tu anaishi. Na ndio maana saizi amtaki hata kuomba, hakuna mtu anayeweza kuomba wakafunga. Anajua akishaweka buku zake mbili na 20,000 ya kumwona nabii au mtume, ndio maombi yake. Hebu kuona askofu mtume wenu shilingi ngapi? 20,000, buku ya katasi, si ni twende. Ushindwe na ulegee. Omba, funga, sali. Mkabidhi Mungu maisha yako.
Amina.
Lazima uishi katika neno na utende neno, kwa sababu na wewe ni askari wa kesho.
Amina.
Na kuuliza, ukivamia usiku utaita nabii, ulichukua 20 yangu, njoo, kuna pepo. Mbona mwaiti? Be strong. Mwambie mwenzako be strong.
Be strong.
Fanya hivyo, kunja hivi. Cheki. Lazima uishi katika neno na uwe ni askari wa nani?
Wa Yesu.
Wa Yesu. Tuko pamoja mpaka hapo? Huyu mtu anakwenda kwa imani akijua ninakwenda kupokea. Yesu anaona huyu lazima nimtege tena. Obvious, anamwona ni kipofu wa Makaruvia. Ni kipofu. Lakini anampa swali lingine. Unataka nikufanyie nini? Makofi kwa Yesu. Lazima huyu mtu ni kipofu. Lazima ni kipofu na anajua huyu mtu anataka kuona. Lakini anampa swali lingine, unataka nikufanyie nini? Mwalimu wangu, nipate kuona. Sikia neno la mwisho. Nenda na imani yako, mtu akapona saa hiyo. Na wewe biashara yako ipone.
Amina.
Na wewe ndoa yako ipone.
Amina.
Na wewe shughuli zako zipone.
Amina.
Maisha yako yapone.
Amina.
Shughuli zako zipone.
Amina.
Afya yako ipone.
Amina.
Na muulize mwenzako, nataka nikufanyie nini?
Nataka nikufanyie nini?
Mwambie wewe ni Yesu wangu.
Wewe ni Yesu wangu.
Mungu anaishi ndani mwa mtu.
Mungu anaishi ndani mwa mtu.
Unataka nikufanyie nini?
Unataka nikufanyie nini?
Ukiona nimevuta mdomo jua ni riaya, sukuma. Niambie wewe unataka nikufanyie nini?
Unataka nikufanyie nini?
Mungu anaishi ndani mwa mtu.
Mungu anaishi ndani mwa mtu.
Kwa sababu Yesu alichotafuta pale ni imani. Huyu ndio maana aliona atumie matope, alishajua huyu ni mua mbishi. Ndio akaambia nimpake matope ili imani ije fanye nini? Iongezeke. Lakini huyu mjita anaelewa haraka haraka, nenda bwana, imani yako imefanya nini?
Imekuponya.
Hayo yote Mungu anayafanya kudhihirisha kwamba vitu vyote ni mali ya Bwana. Vyote mali yako. Unakufahamu mwaka 10? Kumbe napoteza muda bure. Matendo ya Mitume 19:11.
Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa 11. Nitasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida.
Kwa mwambie mwenzako kwamba ehe, kumbe miujiza kwanza leo. Sema kumbe miujiza kwanza leo. Tumekaa tumefungiwa kwenye boksi. Anayefanya miujiza ni Mungu, sio mwanadamu, sio mtume, sio bishop, sio nani, ni Mungu. Akafanya miujiza ya kupita kawaida. Hivi ndio neno mnalielewaje? Ya kupita kawaida. Ehe.
Hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, magonjwa yao yakaondokea, pepo wachafu wakawatoka.
Ehe. Ndio.
Baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga.
Hebu tuende mpaka hapo. Wakaletewa nguo zilizotoka mwilini mwa Paulo. Nguo tu, si ndio? Na leso iliyotoka mwilini, si ndio? Wewe unaga leso unayo? Iliyotoka mwilini mwa nani?
Mwa Paulo.
Simama, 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 simama. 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 Hawa ni wagonjwa, si ndio kwa mfano? Si ndio? Wewe umetokea wapi?
Buswelu.
Sasa shida yako nini?
Mimi naota ndoto usiku za maji maaba.
Unapenda mapenzi.
Ndio.
Wewe?
Sabasaba.
Shida yako nini?
Uzazi.
Biblia inasema ile leso na nguo iliyotoka mwilini mwa Paulo watu wakapona. Si ndio wa Mungu?
Amina.
Watu wakafunguliwa.
Amina.
Na magonjwa yakawaondokea kwa jina la Yesu. Mawe, mawe zako mawe.
Mpe Mungu sifa, mshangilie Mungu sifa.
Simama, simama. Simama. Ni leso. Lakini sio leso. Ni roho wa Baba aliye kwenye kitambaa.
Amina.
Tuko pamoja mpaka hapo. Magonjwa yakaondokea. Pepo wachafu akawatoka. Hebu angalia, hebu angalia.